Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika nilipoambiwa mimi nianze kuzungumza na Ustadh Omar niliona kuwa ni sahali, lakini Sheikh Omar aliponiambia wacha mimi nianze, nikajua atanifilisi, na ukweli amenifilisi. Lakini inshallah kwa ruhusa yako nitazungumza machache yale ambayo Mwenyezi Mungu atanifungulia na mimi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, twasoma katika nahau, wengi hapa mtalabatul ilmi, karibu sote twasoma katika nahau, kuna mlango wa mudhafu na mudhafun ilayhi, si ndio? Lengo la idhafa ni nini? Lengo la idhafa kama wanavyozungumza wenyewe ni moja kati ya mambo mawili, imma ni taarif au ni takhsis. Yategemea nini? Yategemea kile ambacho kwamba kimetegemezewa. Kusema ghulamu Zaidin katika nahau ni tofauti na kusema ghulamu rajulin. Ingawaji zote ni mudhafu na mudhafun ilaihi, lakini moja ni idhafatu taarifi na nyingine ni idhafatu at-takhsis. Hii ndiyo kaida. Twazungumza hivi kwa sababu idhafatu taarifi huwa ina nguvu zaidi kuliko idhafatu at-takhsis. Ina nguvu kwa sababu aliyetegemezewa ni maarifa. Ghulamu Zaidin, ghulamu Zaidi ambaye Zaidi nani? Ni maarifa. Tofauti na uliposema ghulamu rajulin, kwa kuwa rajulin ni nakira na ni yote, badala ya kusema ni idhafatu taarifi tumesema ni idhafatu at-takhsis. Kwa hivyo leo ghulam twamhisabu kuwa ni maarifa kwa sababu ametegemezwa zangu. Kwa ajili hii kila mmoja katika sisi hutegemezwa kwa kile ambacho kwamba cha mhusu zaidi. Ili uwe mtukufu ni lazima idhafa yako iwe ni idhafatu taarif. Yoyote ambaye yuwataka kuwa mtukufu lazima ahakikishe idhafa yake ni idhafatu taarif. Na nitakupigia baadhi ya mifano. Chukua kartasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu, kartasi nyeupe, kartasi mbili. Ile kartasi moja uiandike mwanzo mpaka mwisho, au andika Suratul Ikhlas au sura yoyote, ile karatasi moja. Ile karatasi nyingine andika maneno ya kawaida. Ile karatasi ulioandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishapanda daraja, la yamassuhu illa almutahharun. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa maneno ya Mungu. Ile ambayo kwamba imeandikwa maneno ya kawaida ishike hata ukiwa na janaba, ishike hata ukiwa na janaba, kwa sababu ni idhafatu takhsisi, sio idhafatu at-ta'rif. Chukua mawe, huu ni msikiti, haya mawe yaliyojengewa, haya mawe yamesharifika kuliko mawe yaliyojengewa hii nyumba. Leo katika hii nyumba huwezi kuketi i'tikafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mawe yanjengewa nyumba. Lakini mawe haya leo ukiingia ndani waweza ukatia nia ya i'tikafu, kwa sababu ni mawe yamejengewa nini? Msikiti. Kwa hivyo ile idhafatu taarifi imeyachukua yale mawe yakayafanya ni bora kuliko mawe yale kule. Mfano ni mingi. Chukua mfano mbwa. Mbwa si mbwa ni najisi, muttafaqun alayhi. Ni najisi kiasi cha kwamba akikuramba pale mahali utaosha mara saba, ihdahunna. Lakini unapozungumza mbwa wa idhafa hiyo, si ndio? Ukizungumza mbwa wa ashabul kafi, amekuwa ni mbwa lakini ni tofauti Na mbwa wengine. Leo katika mbwa wote duniani atakayeingia peponi ni mbwa wa Ashabul Kahfi.
Sallu ala rasul.
Kwa sababu gani? Kwa sababu amepata ile idhafatu at-ta'rif, ametegemezewa kwa maarifa ambayo ni Ashabul Kahfi, na yeye ghafla akaupata maarifa. So hiyo leo hii kaida inavyokwenda. Lakini nakumbuka neno la Alimamu Zamakhshari alipoandika akasema, faza kalbun bihubbi ashabi kahfin kaifa hubbi. Asema mbwa amefaulu tu kwa sababu amewafuata Ashabul Kahfi. Je, mimi nikiwapenda masharifu, nitumie lugha hii nyeupe, mimi nikiwapenda masharifu nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nsifaulu wakati masharifu ni bora zaidi? Sisi tuamini hivyo. Ni watu ambao wana idhafatu taarif, wametegemezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwazungumza maswahaba leo, twasema ni maswahaba nani? Maswahaba wa Mtume. Kwa hivyo wameipata ile idhafatu taarifi kwa sababu wametegemezewa Mtume. Tukijizungumza sisi leo twasema sisi ni umma wa nani? Wa Mtume Muhammad. Tumetukuka, tumekuwa ni maarifa kwa sababu tumetegezwa kwa nani? Kwa maarifa. Kwa hivyo kila mmoja utukufu wake ni kulingana na kile alichotegemezewa. Hapa ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze sisi maashara al-asatidha. Huenda tukaonekana sisi ni watu ambao kwamba hatuna kima katika jamii. Huenda tukaonekana sisi ni watu tumekosa bahati kwa sababu tu ni watu huvaa makanzu, ni watu huvaa kofia, hatujui hata tai hufungwaje, hatujui hata suti hukaaje, twaziona tu kwenye TV na kuona watu wakizivaa. Basi kwa kuwa ni watu kuvaa makanzu na kuweka vishali, na kwa kuwa ni watu wa kuketi tuambie vijana alif b t, na kwa kuwa ni kazi yetu ni kukaa tuambie vijana kala Zaidun kala fulan, tukaonekana sisi ni watu duni. Miongoni mwa kuonekana kuwa ni duni ni kiasi cha wazazi kutopendelea watoto wao wasome dini wawe kama maustadhi wao, kiasi cha kupelekea leo mwenye kusoma dini akitaka kwenda kuoa mahali ni mpaka kwanza aangaliwe vizuri, mbali na kuwa ni ustadhi ana kitega uchumi chengine, kwa sababu kama ni ustadhi tu basi nyama itakuwa ni kila siku ikipatikana wapi? Alhamisi, ndio angalau siku hiyo watu watakula kitoweo. Lakini pamoja na watu kutuona duni, wewe ondoka katika maulidi ya leo na hadithi ya Mtume Muhammad, ndio ujijue kwamba wewe utukufu wako ni kwa sababu ya kile ulichotegemezewa. Ondoka na hadithi ya Mtume aliposema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Kama watafuta mtu bora, kama watafuta mtu mzuri, kama watafuta mtu mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaketi kuwasomesha watu Qur'ani hiyo. Vipimo vya duniani, utaonekana wewe ni duni, utaonekana wewe ni mtu hufai. Vipimo vya mbinguni, wewe ni khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Vipimo vya duniani, watu wataona hauna kazi, lakini usiangalie kipimo cha dunia, angalia kipimo cha mbingu. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, kuna watu hapa duniani kazi yao ni kudharau watu. Hapa duniani kuna watu wakikuangalia mavazi yako, sura yako, au na huyu ni mtu choka choka mbaya, kiasi cha kwamba mtu wa kuona huna maana. Lakini siku ya Kiyama, soma aya iliyomo katika suratu Sad. Mwenyezi Mungu asema ikifika kiyamani, watu wakiambiwa nendeni motoni na wapeponi wende peponi, wale watu wa motoni wakiingia watakuwa wakiangaliana, ah, fulani yule twala adhabu na yeye, fulani yule tushughulikiwa pamoja, fulani yule.
Lakini katika kutafuta wale watu wa motoni, mtu atakuwa yuwafikiria, mbona fulani simuoni, mbona na yule mwingine simuoni, mbona mwingine simuoni. Wale watu wa motoni watakuwa wakizungumza wenyewe kwa wenyewe. Qur'ani yasema waqalu ma lana la nara rijalan kunna, wapi duniani, kunna na'udduhum min al-ashrar. Mbona kuna watu hatuwaoni na kule duniani tukiwaangalia ndio waovu waovu, hawafaifai, mbona leo hatuwaoni hapa? Mwenyezi Mungu atawaambia attakhadhtumuhum sikhriyan am zaghat anhum al-absar, nyinyi kule duniani muliwadharau, mukawaona hawafai, mukawaona hawana maana, macho yenu yamepondoka, muliwaangalia watu kwa vipimo vya ardhi, Mungu aliwaangalia kwa vipimo vya khairukum man taallama alqur'ana. Kwa hivyo ndugu zangu, hii kazi tuishikeni, pamoja na changamoto zote zilizoko, lakini hii kazi tuishikeni, kwa sababu ndiyo kazi ambayo insha Allahu itatuokoa. Hatuna swala za kutosha, hatuna saumu za kutosha, ibada zenyewe ni matata, madhambi tele yamejaa, lakini waonaje waondoka duniani una vijana takriban 70, 100, 200, wote wameijua Qur'ani kwa sababu yako. Wote leo wamekuwa ni watu wazungumza dini kwa sababu yako. Leo ndugu zangu, sisi twasema kama kuna mtu yuwapata thawabu nyingi zaidi ni Mtume Muhammad, kwa sababu kila daia chochote akizungumzacho, chochote akifanyacho, tumekipokea kwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha tarikhi imekwenda hivyo. Wale ambao kwamba walisomesha maswahaba, wale waliowasomesha tabiina, tabi'i tabiina, uende mpaka kufika zama zetu sisi leo tukizungumzacho, basi mashekhe zetu waliotusomesha, hata yule aliyetutamsha harufu ana thawabu yuwapata, yuko thawabu zake zaendelea. Muangalie meneja wa poti, muangalie meneja wa Safaricom, muangalie meneja wapi, akifa kama ni mwema huwa zimekatika, hana zawadi anayoletewa. Lakini wewe ambaye ni ustadhi, wewe ambaye kwamba wadharauliwa, ukiondoka duniani uko kaburini, lakini kila baada ya muda kuna thawabu watumaniwa. Hizi ni thawabu za mwanafunzi fulani, hizi ni thawabu za fulani fulani. Leo amehitimisha msahafu, asingeliweza kuhitimisha ila sababu ni wewe. Kwa hivyo yeye amepata mamilioni ya thawabu na wewe umepata mamilioni ya thawabu. Inshallah ndugu zangu Waislamu, haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia na sisi kutabaruku, lakini kwa hakika ilikuwa khutba ya ndugu yetu ustadhi wetu Sheikh Umar maarufu Sadima ilikuwa imetosha kabisa, lakini maadamu tumetajwa tuliona na sisi ni haki tutabaruku na machache, na haya ambayo tumeyazungumza ndio ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atukusanye tena mwakani katika hadhara kama hii. Yaliyoingia maradhi haya ya korona, maradhi ambayo kwamba yamebadilisha system ya maisha, tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah ayaondoshe ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri, atuondolee kila la shari. Ndugu zangu, kabla sijaketi, ndugu yetu Ustadh Muhsin atuombee dua. Napenda kufahamisha kwamba kulingamana na hali za korona hizi ambazo tuziona, tumeona mawalidi mengi yamebadilika. Kuna mawalidi yamefanywa baada al-maghrib, kuna mawalidi yamefanywa saa 4, na kuna mawalidi yameondoshwa kabisa, watu yameondosha kwa sababu ya korona. Sisi katika Markazu Swalihina, baada ya kuketi ndugu sote kushauriana, tumekubaliana kuwa maulidi insha Allahu mwaka huu tutayasoma saa 4 mpaka adhuhuri. Inshallah saa 2:30 tutafanya ziara yetu kuwazuru wazee maziarani. Tukirudi saa 4 kamili itakuwa tuanza maulidi mpaka saa 7 kamili tumeazimia tuwe tumemaliza, na baada ya karamu kutakuwa na samai ile ya samai asri, mwifahamu au nitumie lugha nifanye idhafa, samai ya Ustadhi Saadi. Nikizungumza hivi itakuwa imefahamika zaidi. Kwa hivyo kutakuwa na samai hiyo katika kawanja la Markaz kuanzia baada ya chakula mpaka adhana ya alasiri. Kwa hivyo twawaomba insha Allah kila munayemuona mumfikishie kwamba ujumbe wetu mwaka huu maulidi ni hivyo, kwa sababu ya dhurufi. Hakuna maulidi ya wanawake, hakuna maulidi ya Kiswahili, Itakuwa ni hafla hizi peke yake. Mwenyezi Mungu inshallah atutunge tunge na sisi tufike mpaka huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma ya man ilayhi tatawajjahu al-amalu fata'udu dhafira.